Oya, fala fulani hapa, tuko kazi, tuko kazi kama kawa kama dawa. So niliingia asubuhi Munich, of which nimeshinda nimedoze kwa sababu nilikuwa nimebeat yangu yote. Jana kuna blunder nilipiga mbili tatu, blunder za train. Nilikuwa napiga connection pale Frankfurt. After kufika Frankfurt, nipiga connection yangu mzuri, ikakuwa ni poa. Train ile nilikuwa nachukua kila kitu, platform yenye nilikuwa nimeambiwa, nikaenda hapo nikachukua hiyo train. So unfortunately walikuwa wamebadilisha hiyo platform. Sasa blunder nilipiga, sikuangalia namba ya train, mi nilienda nimeingia. Of course kwenda kaa nimeingia ilini fuck up big time, kwa sababu train imeshaanza, alafu ni zile fastest train inaitwa ICE. So ikabidi nimeulizia ulizia ni aje, but luckily nikapigwa connection mpaka area ingine. So hiyo connection nilienda nikangojea around kama 1 hour, ngoja kama 1 hour ndio nikapanda train. Actually nimefika Munich around saa 2, so I was like 1 hour late. I was supposed 2 hours actually, juu nilikuwa nafaa kufika nini saa nilikuwa nafaa kufika Munich around saa 12, but imeenda poa. Nishaingia hoteli sasa nasikia nimerelax poa, nikapiga breakfast yangu safi, nikaingia kwa hoteli, ikabidi nimedoze masaa kama 5 hours hivi ndo nikuje nianze kupiga round huku, nianze kupiga round Munich, my first day in Munich. Karibu hapo nikanyagwe na bike nikijaribu kuleta mdomo. My first day in Munich. So hapa sheria msumeno, my friend, lazima ufuate sheria. Lazima sasa ningoje ikiwa green ndio nivuke, kwa sababu nikivuka hapa kiujinga ujinga ninasonga na hakuna mtu atanilipa. Kwanza ama fucking nigga. But kitu ya kwanza nilinotice vile nimekuja Munich, tayari nilinotice how clean Munich is nikicompare na Hamburg. Sijui ama ni Hamburg ama ni Hamburg, lakini jana nilipata na mlami mwingine akaniambia, "Welcome to Hamburg. You know Hamburg is a very popular place, a tourist destination. Of course everyone has to know Hamburg because everybody knows hamburger." Hiyo ni flat joke. So ndio mimi huyo, mali iko green, ni kuvuka hapa hapa, sheria msumeno, my friend. Hapo huwezi shuka, huwezi vuka kiu blood fucking. By the way, kuna church moja hapa nimeona hizi building za wazungu manze, ma architect ni kama wanakuaga ni same architecture kuanzia wa kitambo, lakini kitu hiyo ni shinda ni vile walikuwa wakimanage kutengeneza hizi hao. Manze Munich ni safi, Munich ni safi mbaya. So nimeenda hapo kwa reception kuuliza huyo receptionist, lakini nimeona ni kama he was not that helpful. Sijui enda hivi emra hivi, ah. But though still I need to explore. I need to see what Munich got for me. Acha nione ya Munich. So hizi ni streets za Munich. Actually ahead of me ni base nasikiaga inakujaga kufanyika Oktoberfest. Oktoberfest, kama umesikiaga hiyo shughuli, ni area watu wanakuja kukata maji hapa mbaya, bia hapa nafikiri hapa ndo it goes down, so I need to nivuke barabara hiyo side ndio uione. Alafu hapa kuna kibuilding kingine kisafi, kichurch kingine, nataka kwenda hapo niione. Actually I'll make sure I record every 10 minutes kwa sababu hii mambo ya editing iko na mambo mingi. Sijui ni juu sijalipia hiyo hapa ama ni aje. Video ya kwanza ilikuwa rahisi kuedit, lakini hii ya pili imekuwa ni kazi. Ndio hiyo church nawaambia. Mnaiona hapo nyuma yangu?
Hiyo church ndio nataka kwenda kuiona. So jamaa on the other side, eh? Nione kama ninaweza vuka, lakini hapa lazima nifuate sheria, sitaki kuvuka kiu blood fucking. Nivuke niende kwa hiyo pande ya Oktoberfest. Nikigrao hivi kikubwa mbaya, so nasikia imekuwa imeshona mbaya hapa, watu ni kukata tu maji, na unajua ukikata maji inafuatana na sekete, maji sekete. Ndio hii church. Sijui niende kwa hiyo church kwanza. Lakini hapa nafikiri mnaiona. Look at that building. Niliwaambia. Angalia hiyo building. Maarchitecture wao ni kama wanakuwaga wamefanana. Niende kwa Oktoberfest. Hiyo Oktoberfest. Ila nipige round. Nipite kwa hii church. Juu nafikiria kuna saa tulikuja tukazunguka hii church, lakini siwezi potea kwa sababu hapo mbele ni njia ya kuteremuka. So I don't know if I'm able to see when was this church built. I don't know kama kuna watu wanakujaga hapa kuomba. Today is on a Monday. Ni hoteli yangu iko hapa tu juu, so sitaki kupiga round sana nipotee, kwa sababu, lakini uzuri niko na kadi, ni kuangalia tu hiyo hoteli inaitwaje. Ndio hiyo hiyo building, ndio hiyo. Unaona vile inatoshana, you can see the height. I don't know, ni kama hawa maarchitect wa nini walikuwa maarchitect wa, oof, I wish I could know if it is ever open. Ona maarchitect wa kitambo, nakwambia hizi machachi zote juu, hata ile nilikuwa Hamburg ilikuwa exactly inakaa the same, inakaa the same. But kitu nimependa na Hamburg ni manze ni safi. Nikikaa hivi kamera iko clear. Sasa sijui niende na reverse. Mnaonaje niende na reverse ndio mnione poa, juu nikikaa hivi haiko clear. Itabidi tu mkae hivyo watu wangu. But I'm trying to get the best view. Alafu pia hiyo place nilikuwa nikinini jana Hamburg ilikuwa ikiitwa hivi St Paul Plaza. Mbele ya hii church unaona vile inakaa. Manze, sijui ama nimeona kuna mtu ametoka. I don't know if I can go inside the church. I don't know what is there. I don't know if it is closed. Eh? Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni kitu saa 10. Ama niende huko tena. Nimeambiwa welcome. Niingie huko ndani niambiwe welcome. Angalia the other side of that church view. No my brother. Niingie huko ndani niambiwe welcome. Now it's time for sekete and we're gonna start. We gonna start with you. Nipigwe sekete. Hey, lazima ukuwe rada. Hizi nchi za wazungu hazitaki jokes, my friend. Hiyo view sijui kwa jamani, niinue kamera hivyo juu. So nimepromise ku record like 10-15 minutes. Manzi hiyo church ni big. Nimeona imeandikwa pale hivyo nini, wacha nione kama naweza soma ubaya. Information zao zote, baridi juu inafanya nilie. Information zao zote ziko na Kijerumani. Hii ni niko Munich. Niko Munich. So Germany is a Christian country. I am in Munich. Joseph. So I just need somebody to explain all this to me, kwa sababu mi hapo hakuna kitu nashikanisha. Hii Kijerumani ni ngumu. Kama wewe ni best yangu TikTok na uko hapa Munich, cheza kama wewe ukuje ukuwe tour guide wangu to explore hii Munich together. At least niweze kujua vitu mbili tatu kuhusu Munich. Huyu baba, so hapa chini, but sitaki kupiga round sana, wacha tu niende in a straight way. I don't want to risk niende alafu nipate nimepotea. But I should walk where I see that my camera is more clean, it's more clear. Hii video nitaenda nayo around 15 minutes.
Niende nayo 15 minutes Kimangoto. Lakini jo manzi, hebu angalia hii Munich ni safi kama kitu ingine. Manze, Munich ni safi kuliko Hamburg. Munich is very clean. Hiyo church nayo ni mambo mbaya, ni big mbaya. Alafu hiyo unapata iko na miaka karibu mia ngapi. So I wonder vile hao ma architect walikuwa wakidesign, alafu watu walikuwa wakijengaje hizo building. Yaani vitu zingine ni amazing sana, vitu zingine ni amazing. So hotel yangu imenicost around 2 days. 2 days itanicost two nights actually. Talala leo na kesho, na nimeingia, nimesha doze, nimeingia asubuhi. Imenicost around €150, of which iko na breakfast included. Breakfast included in that bill. So tajaribu kuona kama nitapata pale ninaweza hata piga dina yangu hapo, kwa sababu nimeona huku kwa hiyo hoteli wana serve tu breakfast mpaka saa 4. Wana serve breakfast mpaka saa 4. Kitu poa manze na hizi European countries kupata, alafu hapa sasa kuna mahoteli mingi, na vile asubuhi nimehangaika kutafuta hoteli kwa sababu kubook online tena nianze da, ilikuwa nataka kwanza nipate hoteli ndo nikuje ni nini. So currently sitaki kupotea, so sitaki kuenda sana, but this is the streets of Munich. Hivi ndio streets za Munich zinakaa. Sijui nitakuja ni sosi pizza ama nikuja ni sosi nini, I don't know. Ai, mimi si mtu wa pizza, napenda chakula, but I will see. Hizi siku mbili inabidi nikule junk food, hakuna mama yangu hapa. Yeah, but positive thing about kitu positive kuhusu Munich so far, manze ni safi kama kitu ingine. Hii sasa inakupatia ile feeling uko Mayolo. Streets ni safi, alafu haziko populated kama nini, ama ni juu niko area ya Kipanga, haziko populated kama Hamburg. Manze Hamburg ilikuwa imeshona juu mpaka kwa Central Station ilikuwa nikiona vile imeshona noma. Central Station ilikuwa imeshona mbaya. So ndio hii, wacha niwaprovie Munchen. Niwaprovie niko Munchen, msifikirie ati sijui nini nini. Niende kesho, nataka kwenda ile stadi ya Bayern, at least nione Bayern Munich wakitrain manze, nione Sadio Mane akitrain. Haki ya nani? Asante saja manze. Hata wewe jo mtu wangu uko hapo, acha tu nikuoneshe hizi streets, siku moja utastukia uko hapo ukumbuke, nakumbuka hii street. Naikumbuka na fala fulani. Fala fulani alinionyesha hizi streets. It will be amazing. So jamaa, watu ni kujengana. Ukiona mko yangu inakubamba, kindly ingia hapo kwa comment section, comment, like and subscribe. Tujengane my friend. And that way I'll be able to explore more in these streets of sahi niko Bayern, sahi niko Bayern Munich. Hizi streets za Ujero, nataka by the time ninarudi Stockholm. By the way, hata ni poa sana nimeanza na Ujero. By the time narudi Stockholm, mambo iko fiti. Sijui nipige risk niingie tu kibasi. Nikumbuke tu nimetoka St. Paul na hiyo video. I don't know kwa sababu ninaweza relocate tu hiyo place nimetoka na nini. The only thing I can relocate that place with is that church. That big church. And niko na video so I can take a risk. I see a statue of a woman here. I don't know who she is. Jo, watu wangu, I think wacha nikatie hiyo video hapa ndio hizi stories za editing ziache kunikula kichwa. Nikui Ni kuiupload vile iko hivyo. Utanielewa kama unaona kuna blunder fulani. I'm not professional. I'm just trying to show you the streets of Munich. So for now I think hiyo itakuwa poa. Kindly like, comment, share, subscribe. Fala fulani hapa, lakini I feel like nafaa kucheza na yani social media yangu manze, nina majina mingi tofauti. Facebook naitwa hivi, Instagram naitwa hivi, TikTok naitwa hivi. I'm working on that guys, eh. So fala fulani hapa, big up yourself.